Hiyo ni ya Kifaransa, lakini kuna mtu ambaye anatafsiri kwa Kiingereza. Kwa hiyo kuna vitu fulani vimo, unajua tena.
Mm.
Sio vote ambao nilivishika, lakini kuna vitu fulani vimo.
Ah, vya Kifaransa.
Kwa Kifaransa siwezi kuvishika vote. Kuna penyewe Pascal Msindo tena aongee Kifaransa yuko hivyo.
Eh,
Kwa hiyo kuna vitu kidogo ambavyo nilivishika.
Kiingereza kipo lakini.
Kidogo, sio sana kidogo.
Mm. Eh?
Kidogo kipo.
Pascal anasema uongo. Mimi nataka nifahamu, nitaka nikuulize hili swali. Kuna moments zinatokea unaweza kuwa umemchezea mtu rafu au wewe umechezewa rafu. Refa pale anakuja ile kama mnaleteana complain. Huwa mnazungumza nini sasa kama inapotokea? Wewe unamwambia nini?
Refa anaongea Kiingereza au anaongea?
Kiingereza.
Kwa moment pale za kwenye mchezo, au sio? Kacheza.
Au tufanye Pascal Msindo ndio umemchezea wewe rafu. Unataka kumwambia na refa, mimi sijamchezea rafu sasa na refa anakwambia anataka akupe kadi.
Kwa mimi hapo nataka nizungumze Kiingereza au nataka kuzungumza Kiswahili?
Ah, si ndio sasa mnakuwa mnaongeaga nini?
Unajua kwa moment za uwanjani, au sio?
Eh.
Huwezi kuzungumza Kiingereza kwa sababu pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo utatoa tu matusi ya Kiswahili alafu maisha yanaendelea.
Unazungumza nini? Eh.
Kwa hiyo kuna kitu kingine chochote, utatoa tu maneno ya Kiswahili akielewa, asielewe atajua mwenyewe.
Kuna muda namsaidiaga
Au mbona anaweza akasaidiwa na wazimu, hawezi kunisaidia.
kuna muda namsaidiaga, ananiitaga mambo yakiwa magumu.
Mambo ni magumu.
Mambo
Tukaona ile unaongea na refa nini ile ilikuwaje ile?
Mpira ni mpinzani aliugusa alafu refa akaamua mpira kwenye beki. Kwa hiyo
Mm. Pascal Msindo, mimi nataka uniambie tabia tano za Feisal. Maanake mbili ukiambia moja hapendi kuoga. Sio kwenye mechi anaingia hivyo hivyo, lakini nyingine ni muoga wa lift. Mimi nataka uniambie sasa wewe tabia tatu zilizobaki za Feisal ambazo nyinyi kwanza zinawashinda au zinawachosha.
Kingine iko ni kuto kuelewa Kiingereza. Ndugu yangu unaweza ukaongea naye hapa sasa hivi vizuri tu kwa Kiingereza, ukaambia nimeelewa, anakufanyia hivi. Yaani kwamba kaelewa.
Eh.
Ukikaa ndani ya dakika 2 ukimuuliza kile kitu kakisahau. Kingine anapenda sana kula.
Eh.
Hizo hapo.
Kula msosi wa aina yoyote tu ama
Ashimo nataka wewe achague.
achague.
Yeye chochote kinachokaa mbele.
Bwana Fei, ni kweli bwana, lugha inakupiga sana chenga.
Sasa niambia kama nina binti tena hapo.
Mimi naamini.
Mtu mimi namsaidia nini?
Mm.
Solution public.
Feisal, wewe ni mchezaji gani wa Kitanzania unaolipwa fedha nyingi? Unajisikiaje na unazungumziaje kutoka kulipwa milioni 4 mpaka kulipwa mshahara tunasema takriban milioni 15 kwa mwezi? Unajisikiaje?
Kwani mshahara mtu anaujua?
Sisi tunajua kuna transfer market huko nini sio maisha.
Mshahara mtu anaongea kwenye mshahara wangu
Mm.
tena na siri ya mtu.
Ndio.
Lakini sasa
Ndio kwenye siri ya mtu hapo kwenye 15.
najisikia vizuri. Kama mchezaji kwa sababu nimekuwa thamani ambayo sijategemea kupewa. Kwa hiyo najisikia faraja kubwa sana. Lakini mshahara wa mtu, kwani mshahara wako unaujua?
Kimataifa amezungumza yalivyotolewa kimataifa yale amezungumza.
Huwezi kujua.
Sasa kila mtu anaongea anachojisikia.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mshahara wa mtu hawezi kumjua mtu siku moja. Na mtu hawezi kujua anachukua shilingi ngapi.
Kwa hiyo kwa hiyo 15 wewe utambui.
Hawezi kujua, wao wanaongea. Huwezi kumzuia mtu asiongee.
Ni thamani halisi ya Fei kwa sasa unafikiri?
Sio.
Iko juu au chini?
Sasa hiyo siri yangu.
Eh.
Siri yangu kama iko juu iko chini.
Ndio siri hujatuambia, yani unatuambia tu bwana labda
Meneja yake nitalizungumzia.
Siwezi.
eh.
Meneja yake nitalizungumzia.
Tupe bwana. Ngapi hapo ameenda?
Mbona matatizo?
Nitalizungumzia hilo.
Haya. Bwana Fei, sasa hivi ukifunga goli au unapocheza mechi dhidi ya timu yako ya zamani Young Africans, wamekupa jina jipya baada ya kuwafunga mkata viuno. Inapotokea wewe unawasikiliza au unawaona labda kuanzia wasemaji mpaka mashabiki wao wakikuita mkata viuno, kwanza unalipokea vipi na unajisikiaje?
Kwani viuno kiuno?
Sasa wewe ndio unavyoitwa hivyo, mimi sijui wewe kama ulivyoita viuno.
Vile sio viuno.
Eh.
Viuno sio. Kama unaona kuna kitu kimoja Mzize alifunga uwanja wa Chamazi hapa, unakumbuka?
Hapa.
Alifunga hapa alafu akaja hapa akakata viuno, unakumbuka?
Mm.
Sasa vile ni viuno.
Eh.
Sasa ile sio viuno.
Ile ni nini inaitwaje ile style?
Inaitwa zagala.
Laga ndo na style hiyo.
Zagala, eh? Utaijua tu hiyo, nifuate kwa mdako nitakwambia.
Umeipata wapi ile?
Ile inaitwa zagala.
Eh. Kwa Yanga uliwapa Zagala.
Hamna. Mimi nashangilia mshangilio lolote ile. Sio kama nikuwafunga Yanga au nikuwafunga Ihefu, nikuwafunga nani.
Itakuja kichwani. Mm.
Yote itakuja kichwani mimi nashangilia.
Kuna ile ya kuficha uso ile, kuna ile ya kutoa ulimi ile.
Yote tu, yote tu.
Ya kutoa ulimi inaitwaje ile?
Hii sina kuzomea, nishakuta mbili kama
Ile ya kutoa ulimi.
ile kutoka nitakuzomea.
Ile ya kuziba uso ile kitoto.
Ile kama Tuangalie kweli.
Lakini Zagala kwa nini unadhani imewakera zaidi Zagala?
Unajua kitu gani? Unajua katika maisha bwana, mchezaji yoyote yule ambaye anayetoka timu hii kwenda timu hii, ninapojua mimi, lakini sijui kama mnaweza mkanisaidia au sio? Mechi ya mwanzo kukutana nao kuwafunga na unataka uombe radhi, si ndio? Lakini mechi zote ambazo unakutana nao kuwafunga, hapo wewe unatakiwa ushangilie ambao wewe mwenyewe unalipenda, si ndio? Sasa haiwezekani mimi kila mechi nikifunga niombe radhi. Sasa nimeua au
Umeua.
sio kweli. Kwa hiyo mechi yoyote ambayo mtakutana nao mkiwafunga, sio lazima niombe radhi. Mechi ya mwanzo ile kukutana nao kama timu yako ya zamani kucheza nao, utakuwa wapa heshima yao kama club.
Wewe ndio inawezekana ndo.
Fahamu?